Unataka uote saa ngapi? Usiku. Sio? Ndoto naota usiku, sitaki Faisali afunge wala nani afunge. Nataka hata kabisa Jobe afunge, Fredi afunge na watu wengine wafunge.
Kofe imeachana naye kwa sasa hivi.
Kwa sababu Fei akifunga hata tupate nafasi ya pili, kwani tuombe dua? Hatuwezi kuomba dua fulani afunge. Tulichoomba sisi dua Chasambi afanyeje? Ashinde.
Lakini mlikuwa naye pamoja.
Wakati huo Patens tunazungumzia sasa tunapambana kwa nafasi ya pili, hatutaki afunge.
Mchezo unaofuata mnaenda kukutana sasa na KMC. Mmetoka kushinda mabao mengi na alama tatu muhimu mmeondoka nazo. Utakuwa ni mchezo aina gani?
Utakuwa mchezo mgumu, lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda tutashinda katika huo mchezo.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi timu zote ambazo ukiziangalia unakwenda kukumbana nazo ni timu ambazo zimekaa kwenye danger zone kufanyaje? Kushuka. Wengine wanakimbilia kushuka, wengine wanakimbilia play off. Mechi itakuwa ngumu sana. Lakini kwa mujibu wa technical bench la Simba likiongozwa na Juma Ramadhani Mgunda, Suleiman Matola, Veron. Simba sasa hivi mwendo wa 4-4 na ukizubaa unakula tano wale wanaume wale.
Mnapepea.
Inshallah tunapepea.
Saido Ntibazonkiza bao mbili leo.
Jambo jema. Amefunga. Kwa sababu muda mrefu alikuwa hajafunga, ndio? Kwa hiyo kufunga kwake leo kumetufaidisha Simba kupata pointi ngapi? Pointi 3. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda kwa afya njema. Amefanya hivi eh?
Bye bye.
Amesalimia.
Bye bye ile.
Kwa maana amewaaga.
Sasa nende mkamuuliza kwa sababu mikono kafanya hivi.
Amewaaga.
Mimi najua alikuwa anatuambia leo tunashinda 5.
Kwa tafsiri yako Kisugu.
Tulikuwa tunashinda ngapi?
5.
Bahati mbaya tu zimekuwa 4, moja lilichelewa.
Ndio.
Kisugu, matumaini bado yapo nafasi ya pili, maana Azam naye kwa moto na nyinyi bado ni moto kwa kweli.
Matumaini yapo. Siku zote sifa kubwa ya mshabiki ni yule ambaye hakati tamaa juu ya timu yake.
Na leo kidogo kama mmeongezeka.
Si umeona vizuri? Na namna ambavyo wanakuja kuipambania timu. Mimi naamini ujaji katika uwanja unapelekea hata kwa wachezaji wa Simba ile pressure au spirit ya upambanaji iwe nini? Iwe kubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Simba wanaojitokeza wenye mioyo migumu kuja kuisupport nini? Simba.
Ikiwemo na wewe.
Tukitaka kuiona Simba na kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika, cha kwanza tuanze sisi kutekeleza majukumu yetu, kuja katika viwanja, kuja kutoa nini? Support juu ya timu yetu.
Kisugu, leo tumemsikia Dr. Mo alitoa kesi yake kwa anasema kwamba hata Mangungu afanye yale ambayo amemleta Simba ipasavyo, aondoke. Vipi, unaungana naye au naye kapuyanga tu?
No comment.
No comment nini sasa?
No comment.
Kwamba aondoke na yeye.
No comment.
Geita leo walikuwa wapi?
Kisugu ni mkubwa sana kumjadili mtu kama huyo, no comment.
Geita leo walikuwa wapi?
Mimi nafikiri kwamba walikuja walianza kwa pressure kubwa. Attention ilikuwa kubwa, spirit yao ilikuwa kubwa. Kwa kadri muda ambao ulivyokuwa unazidi kwenda, spirit ya upambanaji ilikuwa inafanyaje?
Inaongezeka.
Inashuka. Kwa hiyo first half walicheza vizuri, second half wakashuka kidogo, wakawa wamechoka. Shukuru Mungu, Simba wachezaji wetu walipambana zaidi, tumepata matokeo.
Shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru. Mmefurahi waandishi? Hawa mjafurahi?